Usalama ndio watuhumiwa wa kwanza. Jeshi la Polisi, idara ya usalama ambayo sasa anaiongoza mwenyewe, idara ya usalama wa taifa anayoiongoza mwenyewe, jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza. Watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi liliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini? Kwa kutuambia kwamba vyombo vya usalama vichunguze, vimchunguze, hawezi kujichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba tuna vyombo vya usalama kweli, hatuna majambazi na vibaka waliovaa uniformu na wanaolipwa mshahara wa umma.
Nani anaweza kuchunguza vyombo vya usalama?
Kuna zinazojulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, tekaji hivi hivi, walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana.
Huyu ni Tundulissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akizungumzia kusema kwamba jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa ambao sasa anaiongoza mwenyewe Rais Samia, hivyo ndio watuhumiwa wa kwanza, watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi na usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote kwa mambo haya? Kwa hiyo kutuambia vyombo vya usalama vichunguze, haviwezi kujichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba kuna vyombo vya usalama kweli. Kuna utaratibu zinajulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri, kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee ya halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa, tulete kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya miaka fulani, miaka ya Moi. Walikuwa wanauawa watu hivi hivi, utekaji hivi hivi, walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard. Na kwetu kwa wenye kumbukumbu kama mimi nakumbuka nilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndivyo watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminiwa na sio wajichunguze wao, huku tutakuwa tunadanganyana. Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundulissu akiongea leo Septemba 11 Airport Dar es Salaam baada ya kuwasili kutoka Ubelgiji. Comment zimekuwa nyingi sana juu ya hichi ambacho amekisema makamu. Nataka nikusomee baadhi ya comments. Nimefurahi kumwona rais wangu wa uchaguzi 2025, Chadema inachukua nchi, save hii comment. Huyu hapa anasema baba karudi, hii nchi inahitaji kiongozi shupavu kama Tundulissu. Kichwa kimejaa madini. Anasema bongo ukisema ukweli unakwenda. Anasema maombi yenu ndio anasema mimi ndio maana namkubali Tundulissu, yuko makini sana. Huyu ndio rais wangu sasa. Anasema Lissu, kaa kwa kutulia, hujui kesho yake, kunywa maziwa mzee, uongeze siku za kuishi. Ulikung'utwa risasi za kwenda kaburini lakini ukapona kwa uwezo wa Mungu. Achana na hayo mambo yana wenyewe. Anasema our president inshallah. Anasema huyu ndio rais wa 2025 Utaki pita kule. Anasema wanauawa watu alafu wana mute. Anasema yupo sahihi sana, maana kesi ya nyani haiwezi pewa tumbili kuchunguza then ripoti apelekewe ngedere. Chini ya utawala wa sokwe itakuwa ni maajabu. Anasema ipo wazi Tanzania nchi ya amani. Anasema vyama pinzani na maono mazuri kabisa na yenye tija, anasema na wakaza kujiharibia ninyi wenyewe. Na wa kwanza kujiharibia ninyi wenyewe kwa kosa kuaminiwa na wananchi, shida tu. Hata kwa anasema jamani, mimi sijasikia Tundulissu okay. Anasema Mbowe si alisema polisi au mbona tunazungumza kitu kinajionyesha? Anasema Mbowe ukiachana na Chadema mwenyekiti wa taifa akachukua huyu Lissu, kesho mtaona Chadema ipo madarakani, ina maana yule ni mtu wa pesa kwanza. Anasema kwamba nchi imeshatushinda, tuite watu si wa Kenya watakuja kututawala. Anasema hapa nimepata akili, hakuna kesi Tanzania ya namna hii, iliwahi fanyika uchunguzi ikatoa matunda. Anasema wameapa kuitumikia nchi kwa dini zao, basi wakubaliane na Lissu ndio sawa. Hiyo baba anajua akili nyingi sana. Mungu akulinde baba. Anasema piga risasi haya. Anasema hao wa mataifa mashetani ya Marekani ndio wanalipa watu kuleta fitina na kuua ili serikali ionekane mbaya. Wanafanya hivyo duniani kote kwa kisingizio cha demokrasia ili waendelee kuiba na kukandamiza watu. Chadema inatumika hadi na makanisa mengine yanatumika. Hao mataifa ya mbele mbona ndio wanaovunja haki. Anasema waziri wa ulinzi wa Uingereza ni Mkristo na ameolewa na mwanaume mwenzie, halafu kuna mtu utasikia taifa teule. Taifa teule gani? Huyu hapa anasema utafiti kutembea. Okay, anasema hiyo Lissu Tanzania nchi yenye amani. Je, amani iko wapi sasa? Shida ni kwamba baba akitoka kwenye mjini huwa unaparanganyika hovyo hovyo. Anasema kuchunguzwa sio kujichunguza, ndio baba. Anasema nyie ndio mimi naona bora zisomwe hizo dua, kila mtu akapate sehemu yake, hakuna kingine. Anasema naunga mkono hoja na kubaliana na Mheshimiwa Tundulissu kwa 100%, hawezi kujichunguza wenyewe. Anasema hebu Mheshimiwa Mbowe amwachie Lissu wenyekiti wa chama, maana kwa tulipofika inahitajika kiongozi wa upinzani wa aina ya Lissu, na ni mwenye madini mengi, amenyoka zaidi na ni rula. Mheshimiwa Mbowe busara ni nyingi sana, anatumia busara hata ambapo busara haihitajiki. Hivyo namwomba Mheshimiwa Mbowe amwachie Lissu kwa sasa, na naamini hawa wapuuzi watanyoka kweli kweli. Hizi ni baadhi ya comment za wadau kuhusiana na kile ambacho amekisema makamu mwenyekiti wa Chadema.